Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, katika haya maisha unafikia wakati unajiona umepata matatizo na mtihani kiasi ambacho kwamba hakuna mtu ambaye ameupata mtihani kama ulioupata wewe, pasi na kutambua ya kwamba lile ambalo linakukumba na kukukuta huenda mwenzio amekumbwa na hilo kubwa zaidi kuliko lako. Lakini kwa kuwa limekukumba wewe, ndio upo katika maumivu, kwa hiyo unadhania kwamba hili ni kubwa kuliko la mwenzangu. Hekima katika maisha, unapokumbwa na matatizo, shida, karaha, nenda kapige magoti, toa machozi, nyanyua mikono, muombe yule aliyekuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona ukikumbwa na matatizo ya kidunia moja kwa moja unahangaika kutafuta matajiri wakusaidie, na una imani ya kwamba watakusaidia? Kwa nini hauna imani ya kwamba ukinyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu atakusaidia? Kwa nini imani hiyo hauna? Kuwa na imani ya kwamba unaponyanyua mikono kumuomba Mungu atakusaidia na kuyaondoa matatizo yako. Hivyo ufikirie ule wakati ambao matatizo yako yameondoka, jiulize ni nani aliyoyaondoa? Ni tajiri? Jiulize tu. La, ni yule ambaye khalakaka, ni yule ambaye amekuumba wewe. Mwenyezi Mungu sio mchoyo katika kumjibu mja wake anayempenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda sisi sote na ndiyo maana ametuumba. Kwa hivyo unapopatwa na matatizo, shida, karaha, amka usiku wa manane, nyanyua mikono, toa machozi, muombe yule ambaye amekutengeneza wewe ukaitwa Fatuma, Aisha, Chausiku, Mwaija. Muombe yule ambaye amekutengeneza wewe ukawa hivyo, bila shaka atakujibu. Hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkarimu, mpole, mtaratibu. Sisi tunaenda kuwaomba watu wa kawaida tu ambao hao tunaowaomba Mwenyezi Mungu ndio amewaumba. Tunatambua ya kwamba sisi, ya kwamba mtu mkarimu ukimuomba kitu moja kwa moja anaitikia na kusema naam na kukusaidia. Innal karima idha nadaitahu qala naam, hakika ya mtu mkarimu ukimuita na kumtaka msaada anaitikia na kusema naam. Fakaifa billahi dhil an'ami wal karami, vipi kwa Mwenyezi Mungu yule ambaye ndiyo mmiliki wa huo ukarimu, ndiyo mmiliki wa neema zote unazozijua wewe. Kwa nini ukimuomba yeye asikusaidie? Kwa nini ukimuomba yeye asikujibu? Fabsut lahul kaffa lan ta'tiyaka farigha, ukinyanyua mikono ukimuomba Mwenyezi Mungu aliye mkarimu zaidi kuliko wote, hakika mikono yako haitorudi kitupu, lazima Mwenyezi Mungu atakujibu. Faqad sa'alta alladhi sawwaka min adami, tambua ya kwamba yule ambaye umeenda ukampigia magoti na ukamuomba ni huyo huyo ambaye amekuumba wewe na akakuleta hapa duniani, hali ya kuwa kipindi hicho wewe haukuwepo, lakini akakutengeneza ukawepo. Kwa nini uwe na wasiwasi ya kwamba nikimuomba hatonijibu? Nyanyua mikono, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni mkarimu wa wakarimu, ndiyo anamiliki neema zote hizi, atakujibu dua yako na ataondoa shida yako na matatizo yako. Walhamdulillahi rabbil alamin.